Karibu katika chaneli yako Smartbraintv. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare chaneli yako. Umuhimu wa kutofautiana ili kujenga mahusiano imara katika maisha ya kila siku ndani ya ndoa. Migogoro mingi ambayo imekuwa ikitokea ni pale ambapo wanandoa hakuna mmojawapo ambaye yupo tayari kumsikiliza mwenzake, kujishusha, kuunga mkono kile ambacho mwenzake atapanga, ataleta wazo ama ni wakati gani anapitia. Kwa mfano, kuna wakati yawezekana uhitaji wa baba ukawa ni watoto wengi, lakini wakati huo mama naye anajiangalizia afya yake, huku kichwani kwake anapanga mipango mingi ya maisha ambayo anategemea endapo atavuka na atafanikisha kile ambacho amekipanga, ndipo aje awaze swala zima la uzazi. Huo ni mfano mmojawapo, ijapokuwa mabishano yamekuwa katika nyanja nyingi. Wapo wanaobishana katika kazi, huyu akitaka kilimo, mwingine akitaka biashara. Wakati mwingine mwanandoa mmoja akishauri kujiajiri, mwingine kuajiriwa na masuala kadha wa kadha. Wakati mwingine wanandoa wamekuwa wakibishana hata katika masuala ya matumizi ya pesa. Wana mtoto ndio, je, apelekwe wapi ili apate elimu? Mmoja ataamua hiki, mwingine ataamua kile. Lakini kumbe katika mahusiano na ili ndoa iwe imara, si vema kuwa mshindi katika kila jambo. Endapo baba atakuwa mshindi kwa kutoa wazo ni sehemu gani waishi, basi awe tayari atakapopewa wazo lingine toka kwa mama. Kuna wakati mwingine yawezekana wazazi wakapewa wazo hata na watoto. Kumbe si vibaya mmoja wa familia anapotoa wazo la kuijenga familia hiyo, kwani kuna kamtindo ambako kemeenea sana upande wa wanaume ya kwamba ukipewa wazo na mwanamke na ukalifanyia kazi, ina maana wewe unatawaliwa. Sasa jambo la kujiuliza ni kwamba ni kweli umepewa wazo na hilo wazo linafanyika kazi, kwa nini ulipuuze? Kama we mwenyewe umefikiria na unachokiwaza unahisi kabisa hakitafanyika. Yote katika yote, kusikilizana katika mahusiano ni nguzo imara sana katika kulinda, kuiongoza na kuyapigania mahusiano yoyote. Hakuna haja ya kushindana ili kuweza kufanya jambo.